Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Kasele Ali Mbogo, ni mstaafu wa jeshi la magereza.
Haina majina wala nyumba hazina namba, haupo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaona utekelezaji wa zoezi hili unaendelea katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimestaafu 2020 na sasa niko katika mji wangu makazi yangu, na hizi namba za makazi zimenikuta.
Ni moja ya hatua kwamba nchi yetu na sisi inakuwa, mita yetu inakuwa na namba, na nyumba zetu inakuwa na majina, na nyumba zote zinakuwa na namba. Na ndugu zangu wana Magu, hakikisheni mnaunga viongozi mkono katika utekelezaji wa zoezi hili, ikiwa ni pamoja na uwekaji wa hivi vibao kama zile ambavyo vitakuwa vimewekwa katika maeneo yako ya makazi, kwa maana labda ya kiwanja.
Kwa ufahamu wangu na kupendezwa kwangu kuhusiana na hizi utaratibu uliowekwa na serikali na Mheshimiwa Samia Suluhu, mimi nafurahishwa sana. Kwanza moja, tumekuwa tumeelewa hata ile mitaa kwamba huu ni mtaa fulani, inatusaidia kujua wakati wa kutembea, hata kumwelekeza mtu aliyoko mbali kwamba mimi naishi mtaa fulani, namba fulani, njoo katika nyumba namba fulani ndio utanipata mimi.
Ruhusu ndugu yangu kibao kiwekwe, mtaa utambulike. Na kuna zile namba zinaandaliwa, zimeandaliwa maalum, zinaandikwa kwenye nyumba au zinabandikwa. Ndugu zangu, kama ni vya kununua nunueni, kama ni kuishi ishi, nyumba yako hiyo ina namba. Zoezi hili ni la muhimu sana, na umuhimu wake ni pale ambapo utakuwa umepata shida au umepatwa na changamoto yoyote.
Hiyo imetusaidia. Na vile vile katika masuala ya sensa yatasaidia sana, kwa sababu kila mwananchi atakuwa anajulikana kutokana nini na namba yake za mitaa.
Sisi pengine unahitaji huduma ya ardhi, ni rahisi kuagiza, ukaagiza ambulance, ukataja mtaa uliopo, ukataja namba ya nyumba, ambulance inakuja mpaka mlangoni. Unahitaji huduma ya teksi, boda boda, bajaji, ni hivyo.
Hivyo kwa uwezekano wa serikali kuamua ni sahihi kabisa, wala hakuna makosa.
Au unahitaji huduma nyingine yoyote inakuwa ni rahisi kufikiwa.
Na tunaomba wananchi tu waitikie wito wa kuhesabiwa kwa sensa ili serikali iweze kufanya mambo ambayo yanataka wafanyie wananchi.
Unahitaji na changamoto labda majanga ya moto, umevamiwa, ni rahisi kuelekeza wale wahudumu wanaoshirikisha nyumba yako, ufike mahali ulipo. Kwa hiyo ndugu yangu, ruhusuni mambo yote kuendelea, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha taifa letu linasonga mbele katika suala zima la maendeleo.
Mimi kwa ufahamu zaidi ninawashukuru sana, na pia nashukuru sana ujio wa Mwenge kutuletea hapa wilaya yetu ya Magu.
Sasa hapa maeneo ndugu zangu, katika kitongoji hiki, hii imewekwa kwenye namba zoezi la sensa ya watu wa makazi itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi mtendaji kuhakikisha mwenyewe mkurugenzi wa ndani anavuta.
Na sasa unazinduliwa hapa namba za makazi pamoja na mitaa. Hivyo sisi tunafurahi sana kufikia hapa, kwani wengi fursa hii itakuwa hawezi kuipata, lakini sisi wana Magu tumepata fursa hii.
Yaani sisi tunatongoza ndani anakimbia.
Hivyo sisi tunafurahi sana na tunawashukuru sana nyinyi nyote wakimbizaji wa Mwenge.
Anakimbia anaenda kwa ajili ya nani? Yaani kuondoka.
Bahati nzuri nimefika nimechelewa kumfahamu ambaye ameteuliwa mkimbizaji wa mbio za Mwenge, sijui atakuwa ni nani, mwandishi wa habari.
Wewe uko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, naibu waziri yuko hapa, mbunge yuko hapa, hadi mimi mwenyewe niko hapa. Mtu anaondoka, maana yake nini? Sarau, namtaka.
Na pengine Mwenge unazunguka nchi nzima, nini wito wako
Baada ya kuwasiliana ndugu zangu, mkuu wa wilaya, Mwenge wa Uhuru umeongoza zoezi hili kuweza kuendelea na litawekwa kwa wakati, ikiwa ni pamoja kuendelea ratiba zinazofuata.
kwa wananchi ambao watabahatika kufikiwa na huu mwenge?
Asanteni sana ndugu zangu. Mwenge wa Uhuru, naomba sasa utuzindulie
Aha.
Sawa, ngoja.
katika anwani ya makazi
Kwa utaratibu
Sawa, endelea tu.
kwa eneo lote hili la wilaya Magu hapa tulipo.
huu Mwenge utazunguka nchi nzima. Mimi nawashauri wananchi wenzangu wazingatie kueleza na kutoa maoni yao yaliyo sahihi kulingana nini na uzinduzi wa hizi namba za makazi pamoja na mitaa.
Anayeelekeza pale asogee, amwelekeze utaratibu wa kuvuta wimbo, anavuta pale, anazindua, kuna anavalisha makofi mengi na vigelegele.
Hivyo nafikiri kwamba tuungane na katika kujitokeza katika kuhesabiwa ili sensa iende kama ilivyokusudiwa popote pale Mwenge utakapopita.
Kuna barabara mbili, kuna barabara ya Bomani na barabara ya stendi. Makofi na vigelegele. Sina pamoja. Najulishwa kwamba Mwenge wa Uhuru tunaukimbiza mpaka popote
Sawa sawa, asante sana.
Tunataka tujue umuhimu wa hizi namba na hivi vibao vya mitaa vinavyotambulisha mitaa kwenu nyinyi vinawasaidia nini kama wananchi wa
ulipo, au msaidizi wake anahitajiwa mara moja.
Mimi kama upande wangu mimi kama mimi.
kawaida? Anza kwa majina yako.
Jina langu naitwa Male.
Naitwa?
Male Hose.
Ndio.
Mwenye majibu yake asogee.
Jitambulishe jina moja kwa moja, unaitwa nani? Mimi naitwa Male Hose.
Sawa, endelea.
Sasa kama upande wangu haya mabao inayowekwa yanasaidia serikali kujua idadi ya watu, ila kwa watu ambao wanaelewa vibaya, labda wenyewe tu hawajaichunguza vizuri, ila ukilichunguza kwa umakini unaweza ukapata faida yake.
Tunakesha hadi asubuhi, hakuna kulala. MC namba MC na kupata vizuri. Jamaa kulia kwako watu wameshafanya utafiti, ndio inaonekana mmesoma naye. Wakati nasoma naye huyu jamaa alikuwa anachukua madaftari ya watu sana bwana, akimaliza kusoma anakurudishia.
Na wapo baadhi ya watu wanaochafua majina sasa hao wenyewe wataongea kama kawaida lao, na wanaoyaelewa watafaidika na wenyewe.
Sasa alikuwa na mtoto mzuri sana, kwa nini hujamzawadi? Hebu muangalie.
Pengine wewe kama wewe, yani hii namba kwa mfano ipo kwenye nyumba yako wewe, unadhani hii namba inakusaidia nini?
DJ amwangalie vizuri.
Hii namba kwenye nyumba yangu kama mimi itanisaidia kujulikana kwamba na mimi nimejulikana kwa wengine. Nimehesabiwa kama kuna vile kwa haya wage nawekwa kama alama kama na pale nimefika, pale nimefika, pale nimefika.
Okay. Na hivi vibao vya mitaa, yani kwa mfano labda kibao huu mtaa fulani, uelezee sasa, utuambie pengine moja kati ya faida yake kubwa ni utambulisho. Kwa mfano wewe labda amekuja mgeni kutoka sehemu fulani, ukimuelekeza akiona tu kibao anajua labda ni maeneo haya ambao mwenyeji wangu. Sasa uiweke vizuri hiyo kama mwananchi, iwe ni faida mojawapo ya kunufaika.
Asante, asante, karibu sana Mheshimiwa Mkuu.
Hilo kwa upande wangu hilo kujulikana kwa mimi labda nimetoka sehemu zingine, nimefika kwenye hii mitaa, inaniambia hii mitaa fulani sehemu fulani.
Asante.
Kwa hilo naona kama inasaidia kwa wananchi mgeni, inasaidia baadhi ya wenyeji wanatoka sehemu zingine wanahamia sehemu zingine, alafu wageni wake wanakuja wanaelekezwa mitaa.
Magu oye! Mmepoa sana Magu oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, Lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.